Mzee, mimi ndo kusema hapa. Mimi ndo kusema hapa.
Bro, sikia, bro, sikia.
Oya. Ah, tulia.
Ah, sikia.
Mimi ndo kusema hapa.
Unajua afadhali hata mpatie mzee.
Mimi ndo kusema hapa. Eh.
Afadhali mpatie mzee heshima kidogo, mzee ako hapa.
Eh.
Usishike sister.
Hapana. Hebu kujeni hapa.
Kwanza mimi ndio unafaa
Kujeni hapa. Sio tulie kwanza. Mbona amekuchapa? Kina nani amekuchapa? We, hebu kujeni.
Kuongea mimi siongeangi, yeye ndo ananiongelesha na nikijaribu tu kujibu anapotea, lakini ananiambianga yeye aliuliwa na mtu wa boma. Ndio maana nilitoka Saudia nikuje nikuone, ndo nijue ni nani huyo wa familia aliua mama yangu. Hiyo kitu ndo nataka tu eh.
Heshima pia ni kitu ya muhimu.
Usishike sistangu.
Hapana bibi yangu.
Ah, zungumza na mzee.
Hapana, huwezi chapa bibi yangu. Huwezi chapa bibi yangu.
Zungumza na mzee, zungumza na mzee hapa.
Mimi ndo nimeoa hapa. Sio nyinyi mmemuoa.
Muulize nimefanya nini?
Kwa nini?
Muulize kwanza.
Lazima umchape. Kwa nini ungangoja daktari akuje?
Bwana,
Kwa nini ungangoja daktari akuje?
Masai.
muulize swali. Huyo mweni umemjua aje?
Umemjua aje?
Simu.
Hata tumeshtuka sana.
Wanasema ni bibi yangu. Kwa hivyo ukweli umeanza kupatikana ama ni nini?
Unajua daktari ni vile tu anataja tu majina, hajatoa any solution.
Tunaenda
Anawauliza tu kama wanamjua.
Mnamfahamu.
Mweni mmoja.
He?
Ule mwenye tulikuwa tunakuja tunakaa na yeye meza moja tunakula.
Huyo hapana. Aje sasa?
Mama alikuwa anampenda.
Kama mama yetu, si kama mama yetu sasa.
Oh, wamekuchapa.
Wamenichapa. Wamenichapa. Mkifikiria ni mimi.
Wewe kwanza wewe ndo umechapa bibi yangu wewe.
Eh, akifikiria ni mimi.
Lazima leo sio hauna pesa kwa
Sasa ndo huyu ndo
Mara kwa mara ukiniambia kwamba Lenana, contract yangu ijaisha, lakini na ile kitu ambayo mimi inanumizanga roho sana, sababu every time ukinipigia simu unanipigia simu ukilia, najiulizanga huyu rafiki yangu mbona every time akinipigia simu analia?
account sasa.
So leo ndio nimetaka kuja uniambie, sababu umeniambia kwamba unahitaji kuja kuona mzee. So just tell me the reason nini imekuleta Kenya aswa?
Mimi kitu yenye nimenileta Kenya ni kifo cha mamangu.
Ongea napotea, hebu nielezee vizuri.
Ananitokeanga na ile tu kwanza nikianza ananiongelesha, lakini mi nikianza kutamka ni mjibu ni hivyo anaenda.
So unamaanisha kwamba unajua, nataka tuelewane. Wakati ulipigiwa simu ukaambia mamako alikufa, like umesema like one month ago. So after mamako kuzikwa, unajaribu kumaanisha kwamba mamako mahali huko Saudia wanga na kutokea ama unamaanisha nini?
Ananikujianga kwa ndoto. Namuonanga. Ananiongelesha, ananiambia mwanangu mimi niliuliwa, lakini anionyeshangi ni nani. Ya, lakini ananiambianga ni mtu tu wa familia yenyewe. Nitajua. Hi.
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 Mambo.
Kwaje?
Niko poa.
Hi, I miss you.
Nimekumiss.
Hi.
Hi. How is life?
Good.
Kai, nimekumiss. Uko aje?
Mimi ndo huyu, mimi niko poa.
Pia si tuko poa. Tunang'ang'ana na life huku.
Mnaendelea aje?
Agnes. Huyu ni nani? Najua sijamjua.
Huyu ni bibi ya brother yangu.
Oh, ni sister in law.
Yeah.
Si mama mkujongea kwa mtambo ukimwambia kwamba una arrive.
Niliwaambia, nishaambia mmoja, but leo saa hii vile nimefika niko on the way, nimewapigia nimepata tu wako mteja. Huyu ndo alikuwa anapatikana.
What? Oh. Okay, sawa sawa. Umenieleza kwamba ungependa kwamba ukutane na daktari umwelezee venye mambo ilienda. So guys,
Tulikaa tu vizuri, tukakula sapa. Kuamka asubuhi tukapata mama amekufa.
Poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Agi, na usianze kufanya vile wanafanya kwa ukinipigia simu tafadhali. Naomba tu, najua umefika nyumbani, mimi ndo wapeleka mpaka home. Msikuwe na wasiwasi na hiyo, sawa? So after mazishi ya mama, nini ilifanyika after?
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my
Yes, vipi namna gani my people, hope mko salama. Mimi kabla niendelee, lazima niwashukuru sana ile support mnanipatia kama Lenana pale kwa mtandao. Na unajua wakati nilianzanga kuwaletea hii maneno namna gani pole pole pale, mlikuwa mnanisupport sana, mnaniambia Lenana, Tunaangalia kweli unafanya kazi ya maana sana. Tunashukuru vile unasaidia watu. Na mimi nitapenda nika appreciate. Unajua ukiangalia sababu unajua nikikutana na story kama hii ya kama story ya mwene vile mamake amefariki. Siwezi nikasema ati nilete story kama hii nipeleke kwa nyumba nijioje peke yangu. Nyinyi ndio mnanisupport pale na hiyo ndio shukrani kubwa sana naweza nikawapatia. Sababu mimi sitawaitisha pesa ati oh nunulia Masai soda. Mimi hakuna mahali naweza kuitisha soda. Mimi niko sawa, ile tu kitu nahitaji tu ni support yenu. Mkiniwekea pale subscription jamani, nikifika hata 100K subscribers nitawashukuru sana jamani. Na kwa wale watu ambao wanahitaji mambo ya Toprex, ingieni pale kwa Toprex, login, weka the first deposit pale, alafu unaniambia namna. Unajua kuna ile jamaa amenidungia simu jana akaniambia Masai 20K imeingia. Akanidunga pale 2000 akaniambia Masai hiyo ni shukrani. Nikamwambia okay, no problem, mimi nashukuru kwa hilo. So wale watu ambao mliangalia the previous episode pale ambayo ilipita, mliona vile mambo ilikuwa hapa, watu wamefurugana hapa, nikawaambia tulizeni, tuone venye inakuwa namna gani. Na finally nilikuwa nimewambia kwamba daktari alikuwa amesafiri kidogo, alikuwa ametembea outside the country, but finally nashukuru amefika. Daktari.
Masai.
Yes.
Asante kwa subira yenu.
Yes.
Nimesafiri salama, nimefika. Tuko live.
Nashukuru sana daktari. So daktari amefika, kama mwenye alikuwa anataka kuzungumza na daktari live one on one, daktari amefika. Ni ile unajua safari, unajua nimemkataza hata hajafika kwa boma. Na masema hata daktari kata hapo ukuje kwanza tufanye nini, tuzungumze na hao wasichana wamewaka moto. So daktari ako hapa. Agnes, ulikuwa umesema daktari unahitaji daktari akuje, mumefurugana hapa nini, mmetuangana hapa mituangano.
Yes.
So finally daktari ako hapa. Sasa nataka mwenyewe eleza daktari vile ulikuwa unataka na vile mambo iko.
Mimi nimeshukuru sana Masai, umeniletea daktari wangu.
Yes.
Kwa daktari chenye nataka kukuambia, nimetoka Saudia. Mimi huwa nafanya kazi Saudia, sifanyangi huku Kenya by the way. Nimeenda, nimerudi, mara ya kwanza nikarudi. Sasa hii ya pili ijaisha nusu ndo nikapigiwa simu nikaambiwa mamangu ashakata. Na amekata ghafla, na huwa ananitokeanga. Kwanza kitu ya maana ni huwa ananitokeanga kwa ndoto, na tukianza kuongea mimi siongeangi, yeye ndo ananiongelesha, na nikijaribu tu kujibu anapotea. Lakini ananiambianga yeye aliuliwa na mtu wa boma. Ndio maana nilitoka Saudia nikuje nikuone ndo nijue ni nani huyo wa familia aliua mama yangu. Hiyo kitu ndo nataka tu.
Naona mko wengi hapa hatujajuana.
Eleza daktari hao wote na kina nani? Ndio pia aelewe.
Huyu ni sistangu mkubwa, huyu ni sistangu mdogo, huyu ni bibi ya bradhangu na bradhangu ndo ule pale. Yeah.
Wewe na brother yako nani mkubwa?
Ni yeye. Tuko katikati yako hapa, katikati yangu hapa na nani na huyu. Ndo huyu sasa last born.
Yes.
Saudia umekaa muda gani?
Nimekaa miaka 2 nikakuja nikarudi. Sasa hii ni trip ya pili nikiwa huko ndo mama akakata. Sasa nikachukua emergency nikarudi. Yeah.
Yes, daktari, kabla uendelee, sikuwa nimejua kumbe huko ndio brother yako, si ndio? Ni aje?
Poa poa poa.
Salama.
Eh.
Unajua unaweza shangaa mbona bibi yako anatoa maana alialia hapa na penye kumekuwa na mafurugano hapa kidogo, lakini tunavia tutasort. Tutasort. Ni vile labda anaweza akakuelezea venye kumeenda.
Sasa
Usione labda analia kwa
Sema sister zako amenichapa.
babe, pole pole. Ati masista wangu wamekuchapa? Kwa nini? Wamekuchapia nini? Si utulie kwanza. Mbona wamekuchapa? Kina nani wamekuchapa? We, hebu kujeni. Mbona mzee?
bro.
Mimi ndo kusema hapa.
Wamenichapa. Wamenichapa.
Mimi ndo kusema hapa.
Bro,
Mimi ndo
We.
sikia, bro, sikia.
mkubwa, sisi ndio wakubwa.
Ah, tulia.
Sikia, unajua afadhali hata mpatie mzee
Mimi ndo kusema hapa. Mimi ndo kusema hapa.
Wachana na
Eh.
afadhali mpatie mzee heshima kidogo, mzee ako hapa.
sistangu, usishike sistangu. Usishike sistangu.
Eh.
Usishike sistangu.
Hapana.
No.
Hebu kujeni hapa.
Kwanza mimi ndio unafaa
Kujeni hapa.
Heshima pia ni kitu ya muhimu.
usishike sistangu.
Hapana bibi yangu.
Mwachilie.
Hapana, huwezi chapa bibi yangu. Huwezi chapa bibi yangu.
Zungumza na mzee. Zungumza na mzee, zungumza na mzee hapa.
Mimi ndo nimeoa hapa. Sio nyinyi mmemuoa.
Muulize nimefanya nini?
Nikawa nini?
Kwa nini?
Muulize kwanza.
Lazima umchape. Kwa nini ungangoja daktari akuje?
Analia nini?
Hiyo ni mafurukano.
Mbona?
Kwa nini ungangoja daktari akuje?
Masai,
Muulize.
Kwa nini?
Mbona nakataa?
Hapana, kwa nini ungengoja
Mbona
Bro
daktari akuje?
nakataa?
aki tafadhali, bro
Kwa nini
Mbona
tafadhali,
ungengoja daktari akuje?
nakataa?
bro aki please.
Mbona nakataa?
Mzee anakuongelesha.
Mimi ndo nimeoa hapa.
Mzee.
Kwanza nyinyi muolewe muende, mtoka hapa.
Umenialika, mnaanza
Si lazima mkae hapa.
Mimi sijaoleka hapa ni kwetu.
kufurugana.
Rudi huko huko ukakaa huko.
Mimi naoa sioleki.
Rudi huko Saudia ukakaa huko. Si kukaa hapa unakuja kuchapa watu.
Ongea, ongea.
Kama wanafurugana, mimi naweza ondoka nirudi siku ingine.
Tafadhali daktari, hebu tafadhali naomba ongea, zungumza na daktari anakuongelesha bro, tafadhali.
Juu sasa hapa heshima ni mbaya sana, mkifurukana na tuko hapa tumetoka mbali my friend. Tutaacha hii kazi yenyewe wenyewe mumalize.
Lakini wananichapia bibi.
Tutazungumza hiyo, tutasolve. Kuna issue yenye inaendelea yenye nitakueleza baadaye. Kando kidogo. Keti tu tuzungumze kidogo.
Aki.
Kwa hivyo wanasema bibi yangu ndo ameua mama.
Ni yeye.
Ati ni yeye amemuua.
Tutazungumza hiyo. Keti tu, keti.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni yeye amemuua.
Keti tu.
Mbona nakataa?
Ni yeye.
Keti tu, keti
Mbona nataka?
Sawa, wache amuliwe na tukipata si yeye amemuua, nyinyi wote mnatoka hapa.
tu.
Mimi na Mimi
Hamtakaa hapa. Mimi ndo nimeoa hapa na mimi ndo kijana hapa. Kwa hivyo nyinyi mnafaa kuolewa mtoka hapa.
yes, ni wakukuja na gate.
Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu.
Yeye ameingia na gate.
Tuzungumze. Keti tu, keti tu
Mimi ni wa
Hapa ni kwangu.
Mmetupata, nyinyi mmetupata,
kuzaliwa.
Keti tu, keti tu.
Hapa ni kwangu. Tulia hapa.
Tunamle.
mmetufuata hapa.
Ai. Kuna mahali naenda.
Keti tu tuzungumze.
Tafadhali patieni daktari heshima. Najua heshima ni muhimu sana kwa mzee mzima kama huyu, tafadhali. Yes.
Mahali kuna mafurukano mimi huwa naondoka.
Yes.
Tafadhali.
Sawa.
Tukae kwa amani kidogo, mambo ingine tutasolve baadaye.
Yes.
So Masai,
Yes, daktari.
pole sana kwa hiyo.
Najua sijui na hii furugu ni ya nini. Najua wako hasira iko juu. Hasira iko juu kila mahali wanafuruga furuga. Na unajua mimi nasambaka kwamba pale pana mzee, mkiona tu daktari amekanyaka mahali, mjue ameleta amani na kila kitu iko sawa. Bora najua kweli. Yes.
Lakini huyu msichana hapa, huyu msichana hata kama ni sister yangu, ameenda akupata pesa zake huko. Aenda akaolewa kaa na pesa zake, si lazima ukaa kwa hii familia.
Naoa sioleki.
Sawa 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 sawa,
Hata kama utapata pesa
Mimi naoa.
tupatie daktari muda, kuna kitu nataka kuzungumza jamani.
ngapi?
Najua mkianza kufurugana hapa mtamaliza.
Oh, so mimi sina mambo mengi sana.
Yes.
Yule anijui, mimi naitwa daktari mkuu. Si kama mmeniona mahali. Nyinyi ni Wakamba.
Yeah.
Ukambani nimetembea, sijui kwa nini mjanisikia huko kwenu. So safari ya ng'ambo ilikuwa namna gani? Wewe ndio ulikuwa una support mama? Ulikuwa unamtumia pesa?
Pesa Yeah.
Yeye ndiye alikuwa anakutolea ama anakusevia?
Yeye ndo alikuwa ananisavia.
Na umekuja ukaipata ama ilitumika kwa matanga?
Nilikuwa natuma kwake. Hakuna, hata sijui iliendanga aje mimi. Unajua sasa nimepata kila kitu, matanga iliisha nini, kila kitu hata sioni kitu, sijui hapo, sijui ilienda aje. Yeye ndo angesema na sasa yuko, nitajua aje. Nitauliza nani?
Na mambo ya ndoa, nini nasikia wewe hutaki ndoa na hao wengine ama mko sawa?
Mimi sijapanga kwanza. Mimi kwanza bado. Mimi natafuta pesa.
Ile ishu kubwa ni mambo ya mama, ile kitu ilimumalisha kwa hii dunia. Ulimai pigiwa simu ni mgonjwa? Yeye ndio Mary.
Yeah.
Jina ya pili?
Mwende.
Mary Mwende.
Yeah.
Mnajua ako na sister? Wangapi?
Wawili.
Wao wawili kuna yule mnashirikiana sana. Ama sister ya mama yako. Kuna ule anaitwa Mweni. Mnamjua?
Eh.
Yeah.
Unamjua?
Na daktari swali, huyo Mweni umemjua aje?
Umemjua aje?
Simu
Hata tumeshtuka sana.
Wanasema ni bibi yangu. Kwa hivyo ukweli umeanza kupatikana ama nini?
Unajua daktari ni vile tu anataja tu majina, hajatoa any solution.
tunaenda
Anawauliza tu kama wanamjua.
Tutaonana.
mnamfahamu. Na huwa anakuja hapa kwenu mara kadhaa.
Anakujanga. Huwa hata tunaongeanga na
Kuna wakati alikuitisha pesa,
Kuna siku nishaimtumia tu ile tu kuongea kwa simu, sijui mtoto wangu, si unitumia hata ya sukari, sijui nini huku kumekaa hivi, mimi namwekea tu juu ni sister ya mamangu.
na kuna wakati ulikuwa unajaribia huyu pia asafiri, mambo ikaenda mrama, mkatafuta tafuta sijui pesa nini nini ikakuliwa.
Yeah. Eh.
Ulisafiri?
Sikusafiri, sijui hata kulienda aje.
Mbona mlimueleza ama yeye ndio mnaamini sana?
Sasa unajua walikuwa karibu na mama yetu, sasa ni sister. Sasa si unajua sister ya mama ni kama mama yako. Kama sasa hivi ile ameenda unajua tu ni kama yeye ndo tumebaki na yeye.
Hiyo ndio sister yake anampenda sana.
Sasa tutafanya aje? Ni kama mama yako.
Sasa sitaki kuenda mbali sana. Huyo mweni si mtu mzuri. Very serious. Haya, safari yako ya kusafiri yeye ndiye alifunga. Pesa zenye ulituma yeye ndiye alitoa. Na yeye ndiye amefunga ndoa yenu. Sasa very serious. Na mimi ndatamani sana kuonana na yeye. Na Masai, wewe unajua vile nafanyanga.
Naelewa sana daktari.
Na sasa tufanye aje?
Ndafika hapo tu.
Tufanye aje akuje? Tumuone sasa, tupatane na yeye sasa tufanye aje?
Huyo andi sasa ndo amekuwa akisababisha kila vurugu hata hapa nyumbani.
Unaona mpaka hawa wanasema wanataka kuoa. Kwenu wasichana wanaoa ama wanaolewa?
Si wasichana wanaolewa. Nashangaa wanasema hata wanaoa bibi yangu. Wanamuoa nini?
Tunamuoa, na tunaoa sisi hatuoleki.
Hamuoleki. Lakini lazima hizo vitu sasa daktari atamaliza. Mtoka hapa muende, mtuache hapa na bibi yangu. Hapa ni kwangu si kwenu. Lazima mtoka hapa. Ukirudi Saudia, wewe nenda ukaishi huko.
Hapa tubanduki. Hapa tuendi.
Sawa, tutajulia hapa.
Hapa ni kwetu.
Ananifukuza kwetu.
Hapa ni kwetu.
Naona kijana, hata wewe ukiangalia mambo kama hii si ya kawaida.
Si ya kawaida.
Si ya kawaida kabisa. Si kupenda kwao, siwawekea hasira sana. Si kupenda kwao.
Lakini wamenichapia bibi, wamenichapia bibi. Lazima muombe msamaha. Kwa nini wananichapia bibi? Mimi ndo nimeoa. Si wao walienda kunitafutia.
Shida yake si anapinga. Mbona yeye hatuungani na yeye sisi?
Ile reason yenye imewasukuma wamchape ni ile ako kwa kanisa sana. Najua anaenda kanisa anakuombea, ndio maana hata wewe uko na ndoa.
Kwani daktari kuwa kwenda kanisa ni vibaya?
Sasa unaona akiwa kanisani hataki mambo ya anaona mimi ni kama ni mchawi nimekuja kufanya uchawi hapa.
Unajua daktari kwa hivi, sisi tumelelewa kanisani na wazazi wetu. Kwa hivyo wao sijui wameingilia wapi wakaita daktari. Sisi tumelelewa kanisani, sisi tunajua tu maombi. Mtu akikufa tunajua tu amekufa ile ya kawaida. Mungu ndo amemchukua. Sisi hatukuwa tunajua hiyo mambo ingine.
Huyo bibi yako, hiyo maombi yake ndiye imekusaidia. Bora hata wewe sasa hata ungekuwa kwa hii boma. Wewe kwanza ndio walitangulia kukushughulikia. Lakini venye ulipata huyu uko na bahati sana.
Na ndio venye wanakachukia wanasema ati
Imagine wanashindwa, wananivuruga mpaka wananichapa.
Shida ni unapinga, ungeacha tujue ukweli alafu tukuache. Hata tunge kupiga kwanza, hatunge kuumiza. Ona vile tumekuweka maalama za bure. Si ungekubali tu tujue ukweli alafu tukuache huru.
Sasa hiyo ndio kitu nataka kutoa uonyo kwanza. Hata vile nimesema mweni ndiye amehusika. Si mtu ya msifikirie mtaenda mumfahamie kama huyu. Huyo ukimchapa we kwisha.
Mweni.
Sasa
Mweni ni nani?
Mtu amejichemsha.
Kwa hivyo ni mweni.
Unamuonanga
Alafu mnataka kunichapa mimi.
Hawajasema, daktari hajasema yeye ndiye alifanya mauaji. Anasema tu ni yale amefanya, amefuruga furuga hii boma namna gani, amefunga mambo ya ndoa, mifurugo mifurugo pale. Hasa ndiye anakuja kwa point. Nataka hata mimi nataka kujua ila mtu muhusika mkuu wa ile kifo tunataka kujua na nani. Hiyo ndio kitu tunataka kujua daktari siku ya leo.
So far kuna manyako na swali?
Na huyo mweni ni sawa, umesema hakuna mwenye atamshika. Tutamfanyia nini?
Ukimkusa we kwisha. Maisikia mtu ameparalyze. Sasa unaweza enda uparalyze ama usikie unaanza kuumwa upande moja na uende hospitali, hata ukidungwa shindano utapona. Mimi natoa mwelekeo.
Tuko na viti, tutamwekelea na viti kama tuwezi mpiga kimkono.
Mama kwela, daktari anasema huyo ni mama ambaye amejipanga kimesisi, ni mtu amechemshwa kwa madawa. Sasa hata mkimgusa mtakuwa mnafanya zero work.
Sawa, yeye alikuwa anavuruga familia. Kitu yenye ulikuwa umeletwa hapa ni utuambie kifo ya mamangu ilisababishwa na nini? Hiyo ndo tunataka kujua.
Na ni kwa nini?
Hiyo pesa yenye huyu msichana alikuwa anatuma plus hiyo maendeleo alikuwa ameanza kufanya fanya kwa boma plus akaanza kushughulikia huyu asafiri. Unajua kuna wifu. Wifu inaweza ingia mtu. Wewe unani, si wewe unaenda Biblia? Unakumbuka huyu mwenye aliusaliti Yesu alikuwa mtu wa karibu sana. Hiyo wifu ilimuingia Na hiyo unajua wivu plus inaitwa nini?
Tamaa.
Tamaa. Wivu plus tamaa inaingisanga mtu kwa uchawi. Is equal to witchcraft.
Yes.
Wivu, ukiongeza wivu, uongeze tamaa, uchawi lazima ingie hapo. Na huyo mama kuna venye alitembea akapata mtu akafuruta hiyo pesa. Juu alitafuta pini ama nini akashindikana. Hiyo pesa ilifurutwa, ilikuwa pesa ngapi? Kama unakumbuka ama ulikuwa unatumanga tu.
Nilikuwa natumatuma tu, lakini alikuwa ananiambia moja amefanyia hivi, lakini hakuwa ananiambia zimebaki ngapi, lakini kulikuwa na pesa. Pesa nayo ilikuwa.
Huyo mama alikuwa mtu wa bidii. Hakuwa na ubaya na yeye, kwanza alikuwa anamsaidia sana. Lakini sasa unaona ile ukisaidia mtu sana ndiye anapata hiyo weak point, ndiye anamumaliza. Unaona sasa mahali shida iko. Yeye ndiye amehusika na ndiye alimumaliza.
Ndo alimaliza mama. Ndo alimaliza mama.
Sisemi kitu.
Mweni mmoja ule mwenye
Huyo
Kwani mweni ni nani?
tulikuwa tunakuja tunakaa na yeye meza moja tunakula.
hapana. Aje sasa?
Mama alikuwa anampenda.
Kama mama yetu, si kama mama yetu sasa.
Oh, wamekuchapa.
Wamenichapa. Wamenichapa. Mkifikiria ni mimi.
Kwanza wewe ndo umechapa bibi yangu wewe. Lazima leo sasa hauna pesa kwa account sasa ungemuumiza,
Akifikiria ni mimi. Sasa ndo hiyo ndo mmepata. Sasa hata una do.
Pesa yangu.
ungempeleka hospitali na nini?
Imagine. Don't judge.
Mweni.
Pesa yangu.
Don't judge. Na nilikuambia. Sasa hiyo ona unalia.
Natesekea Saudia na pesa yangu siipati.
Sasa hiyo ona.
Na mimi kwanza nikakosa kazi. Yake kumbe Mweni ndo amenifanyia hivi na akaua mama.
Na masomo yangu hata iendelei kwa sababu ya anti yetu.
Unasikia daktari, hata hiyo masomo walipunga. Alifunga.
Amefunga pesa, amefunga ndoa, amefunga safari. Na mostly ndoa hawa hawezi pata. Unless venye nimefika hapa na ndio wanafurugana. Unajua karibu ni wachane na hii kazi.
Unajua daktari angeenda angerudi hapa. Sasa unaona kama daktari angeenda, hii ukweli mngejulia wapi? Kusema tu ukweli.
Ni sawa, lakini hawangefaa kumchapa bibi yangu. Ni sawa, daktari amekuja anatusaidia.
Kuna wakati alikuitisha makaratasi anakupeleka kazi.
Aliniitisha makaratasi yangu.
Ukampatia.
Nilimpea.
Hey.
Kwa hivyo hata yeye ndo alisimamisha nisiende kazi.
Unampa makaratasi huyo mweni huyo wewe.
Anti.
Naona Maasai, mtu anakuitisha makaratasi kumbe.
Anaenda kuzifanyia
Sasa nadhani anti ndo atanisaidia, ndo at least alikuwa amesoma kuliko tu mamangu. Kumbe hata yeye alikuwa hakuwa anataka tuendelee.
Alikuwa anaendea klasi ya uchawi. Hata kama simjui alikuwa anaendea klasi ya uchawi. You see?
Huyo ako na degree ya uchawi. Si mchezo.
Ni mtu amejipanga sawa sawa.
Na panga na anajua hii boma yenu mpaka set. Anajua huyu, anajua huyu, anajua huyu, kila wiki, kila mtu weak point anamjua.
Mungu amenisaidia kwa hii boma. Hey, enye I trust in God. Na trust tu Mungu mimi. That's why hata nilikuwa napinga. Si unaona kama mimi pia angekuwa Mungu singekuwa hapa penye niko. Alafu
Na sasa daktari, niulize kweli, kama huyu ni mama yao wasichana anaenda anafaa watengeneza walinde. Ni mtu anafaidikanga nini akiroga mtoto ya wenyewe? Mtoto ya tena huyu hawa ni kama ni watoto wake.
Unajua mchawi anakufunga, unajua anajua ukiwa na pesa unaweza shughulika.
Yes. Yes.
Anafunga pesa, hata ukiamuka utaenda wapi? Hata fare ukose fare hata ya kuenda kanisa. Ndio unajua ukiwa na fare unaweza enda kanisa, unaweza safiri hapa na pale, unaweza enda ng'ambo kama huyu unajua karibu aende, lakini alifunga.
Yes.
Ndio anajua sasa nyinyi hakuna kitu mnaweza ongea mbele yake.
Yes.
Anataka mumuombe mpaka pesa ya saluni, mumuombe nywele, nini nguo, useme andi, yani mumpikie makoti. Ndio msiai mumwabudu ya.
Tumwabudu kama Mungu. Kwani yeye ndio Mungu? Akimweni kai. Na vile tulikuwa tunampenda aki.
Na nitamfanyia nini?
Tulikuwa tunampenda kai.
Nataka tu daktari. Tufanye aje sasa?
Solution ni gani daktari?
Huyo.
Nataka
Tunaweza mfanya nini?
tumpigie simu akuje saa hii.
tumpigie simu.
Nafaa akuje hapa saa hii. Akuje atuexplainie mbona aliua mama.
Atakuja. Daktari si anaweza juu, si yeye ni daktari.
Lakini daktari anaweza muita.
Si anajua vile anaweza fanya.
Lazima tumpigie simu. Daktari anaweza mfanya akuje hapa. Si lazima tumpigie simu.
Lazima akuje.
Yes.
Lazima akuje hapa explain.
Unajua nyinyi mko na visirani.
Explain ni kwa nini?
Anaweza kuja hapa mshtukie mmeanza kumfuruka hapa na mnaweza pata shida. Masai, si unaelewa?
Najua daktari kitu tunazungumzia.
Sasa lazima mpate kinga kwanza.
Ama tutamuuliza kwanza aongee, before aende awashughulikie, nitawawekea kinga. Hata kama mnaweza muuliza, lakini msimfuruke. Hiyo ni warning nimetoa, mtu asinilaumu.
Lakini mimi kitu najua daktari hawa watu watakuja kwa huyu mama akifika hapa najua atamfuruga. Na unajua daktari amekwambia, ameeleza kwamba mkivuruga yeye mama unaweza hata mikono na saa kaa hivi wiki mzima anakaa haisongi. Huyo mama daktari amesema ni mtu amejipanga, amechemsha na madawa kila aina. Sasa tafadhali huyu mama daktari anaweza akamvuta akakuja hapa. Lakini the problem ni kwamba msimfuruge, msimtwange ile kazi ambayo wewe mwacheni daktari.
Sisi tutatulia, tuko chini ya miguu yake sasa. Yeye ndo atafanya kila kitu.
Tutafuata tu mambo ya daktari
Sasa sisi akituambia yeye ndo atafanga kila kitu, sisi tuko chini yake.
So hamtanichapa tena.
Sasa mnajua hiyo shamba anatafuta mnunuzi.
Pole, pole, hata kuchapa.
Hiyo nayo mkae mkijua hivyo. Sijui kama mmaiona watu wakitembea kwa boma wakisafei safei na hata hamkushughulika.
Tuliona tu hapo tu nasikia tu eti sijui chifu wako na sijui nani wanakuja, anasema tu ni kutembea tembea tu.
Chifu anakuja mpaka kwa boma hata amshughulike, mjue ni anakuja nini.
Majirani wanasema sijui mpaka hapa wapande sijui ni makonge ama ni nini.
Hiyo shamba inaweza uzwa wakati wowote.
Anataka kuuza shamba. Shamba yetu.
Hey. Daktari umefanya vizuri.
Sasa wewe tayari umefungwa, hata kazi una. Akishauza kuna pesa atakupea kidogo tu ya kukufumba macho. Na atoke hapa aende aishi mahali pengine hata uweze mkaribia.
Hey. Hey.
Ndio maana alijaribu alianza na wewe kwanza ikashindikana. Lakini bado una survive tu kimungu mungu tu kwa sababu ya hii maombi ya huyu mtu wako huyu.
Unaona sasa mlikuwa mnafanya very big mistake. Ona kasiana kenyewe kazuri, kamelinda boma lakini bado mna ndio na maana alikuwa anasema
Anataka kuniulia bibi. Sasa hatuna pesa kwa account, pesa imetolewa, hatujui, hatukuwa tunajua nani ametoa. Sasa mngemuumiza, mngempeleka hospitali na nini?
Tangeenda kwao.
Sasa ile kitu nataka nifanye,
Sawa, angeenda kwao.
Yes, daktari.
nataka nimfuruta akuje nionane na yeye. Najua nimetacha lakini sijamuona physically.
Physically. Yes.
Nataka nionane na yeye, nione vile naweza saidia hii familia. Vile nimeanza hii kazi lazima niikamilishe. Kwa sababu ya heshima yako wewe ndio umerequest sana, hata sijafika nyumbani.
Yes.
Najua nimetokea mbali sana, nimetoka Tanzania. Kuna watu kadhaa nyumbani wamenisubiri.
Yes.
Wacha nimfurute, nimupe masaa tu atajileta.
Yes, daktari.
Hatutamsubiri sana. Mkipiga simu ataanza kususpect.
Atajua.
Sasa lazima nifanye kitu ndio akuje tu faster tu hapa. Mko na namba yake?
Namba yake lazima akuwe nayo.
Tuko nayo.
Tuko nayo. Tuko nayo.
Nataka mumupigie. Lakini kuna mambo yake. Mlisema jina yake ya pili ni nani? Kama hamjui vizuri. Mimi na
Mweni tu.
Mweni.
Atamweni kaleta.
Kaleche.
Kaleche.
Okay, sawa sawa. Mimi naheshimu kazi ya daktari. Naheshimu kazi ya daktari sana. Mimi palipo na daktari sana sinanga hata wasiwasi.
Uko na namba yake? Niandikie hapa namba yake ndio mumupigie.
Na si daktari umesema ukimpigia ataanza kushukushuku.
Mimi nafanya mambo yangu kwanza. Wewe utaona tu atachileta. Sahi.
Sawa sawa. Umesikiliza sasa? Sasa najua daktari tu amewaambia kwamba dada ya mama yenu ndiye aliua mama. Sasa bado wacha mwenyewe madaktari afanye mambo yake, ajileta mpaka hapa basi. Akishajileta mpaka hapa sasa tuone what next. Bora tu kumbuka msifuruge huyo mama. Mkimfuruga sasa hapo ni wenyewe wenyewe mtajipanga.
Staju.
Nyinyi mwenyewe mkibaki mikono ibaki statue, sasa nyinyi ndio mtajipanga. Sawa sawa. So anyway, jamani, daktari amesema kwamba anataka kufanya mambo yake hapa mawili matatu. Huyo mama ajilete mpaka hapa mwenyewe akuja aseme kwamba yeye alifanya mauaji. Jamani, mimi nawapenda sana. Wacha tusubiri mambo ya daktari ifanyike pale, alafu ndawaletea vile kutaenda. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till to the next episode.